Fasayabathuhum yawma alqiyama, wote ni viumbe Allah atawafufua siku ya Kiyama, lilhisabi waljazai, kwa ajili ya hisabu na malipo. Watara almalaikata hafina min hauli alarsh, siku hiyo utawaona malaika wamezunguka pembezoni kwenye kando kando ya arshi ya Rahmani. Waqudhiya bainahum bilhaqi, patahukumiwa baina yao pia kwa haki. Wao hawakutenda dhambi na thawabu, lakini walikuwa ndio watumishi na watendaji wakubwa katika shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah. Watahesabiwa na watalipwa ujira wao kwa kazi walioifanya kwa muda mrefu. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabih na kumuhimidia Mola wao. Waqudhiya bainahum bilhaqi, watahukumiwa baina yao malaika kwa haki. Waqila alhamdulillahi rabbil alamin. Kauli ya mwisho itasemwa na khalaik, sifa njema anastahiki Allah Mola wa ulimwengu. Allah hana mwenziwe, hana rafiki, hana msaidizi kwenye shughuli zake, yuko peke yake na anatangaza hivyo tauhidi. Kwa hiyo msiwakweze mnaowapenda mkawapa ukaribu na Allah, mkasema wana sehemu ya uungu. Hakuna yoyote mwenye sehemu ya uungu. In kullu man fi samawati wal ardi, hakuna yoyote aliyeko katika maeneo ya mbingu na ardhi, illa ati yaumal qiyamati abda, illa atihim yaumal qiyamati farda. Kila aliyekuja duniani, hata kama walikuwa wako kwenye makundi yao, siku ya Kiyama anakuja mwenyewe peke yake, anakuta na kukabiliana na hisabu yake ya amali zake peke yake. Vilivyoumbwa ni viumbe na muumba ni mmoja peke yake. Mitume wote wametangaza hilo. Musa akawaambia watu wake, la ilaha illa Allah, Musa Rasulullah, ndo shahada yao. Isa akaja kusema hivyo hivyo, la ilaha illa Allah, Isa Rasulullah. Wao wanakataa sio rasul. Nani awe? Wamemkweza awe Mungu. Mamlaka hayo wameyapata wapi? Kwa hiyo watakuja viumbe wote mbele ya muumba wao siku ya Kiyama kwa ajili ya hisabu. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihati, ama walioamini hapa duniani na imani yao ikathibiti kwenye utendaji, wakatenda mazuri walioagizwa, fayuwaffihim ujurahum, hawa waumini waliotenda kwa mujibu wa imani ndiyo ambao Allah atawalipa ujira wao. Walichokifanya ndo kitakuwa ibada, na aliyeabudiwa ndo anayemiliki malipo, hatalipa. Huku muabudu yeye, ulioyafanya yote yanakuwa useless, hupati faida yake. Wanalipwa waliomwabudu Allah ambaye ndiye mlipaji siku hiyo. Sasa hata uwe Muislamu, kama hufanyi mambo yako kwa mujibu wa imani, mambo yako yanakuwa useless, hayana faida. Ufanye kwa ikhlasi kila unalolifanya, ukusudie kwa hilo kupata radhi ya Allah, ukusudie kutekeleza alivyokuagiza. Ukifanya tofauti, unapoteza nguvu zako na wakati wako bure. Fa amma alladhina amanu, ama walioamini, waamilu salihati, na wakafanya mema kama walivyoagizwa, wakapractice imani yao kwenye matendo, fayuwafihim ujurahum, hawa ndio ambao Allah atawalipa kwa ukamilifu ujira wao, malipo yao. Wao ni ibad, wallahu huwa almaabud, Allah ndiye anayeabudiwa. Kwa hiyo anayeabudiwa atawalipa waliomwabudu. Sasa mtu anakataa kuitwa abdun, iweje? Uwe nani zaidi ya hivyo? Yani wafihim thawaba a'malihim, aliyeabudiwa atawalipa walioabudu thawabu ya amali zao.
Wayaziduhum min fadli, na Allah kwenye malipo anaongeza, anatia na nyongeza. Alhasanatu biashri amthaliha, ukitenda jema moja linathaminiwa mara 10, unalipwa mara 10. Ndo kima cha chini cha malipo cha Allah cha amali iliyofanywa na mja wake. Kadiri ukifanya kwa ubora zaidi, ule ubora unaoutumia katika kufanya amali zako ndio unaoongeza thamani kwenye malipo yako. Tumesoma hapa mara nyingi hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, awwalu ma yuqda, awwalu nasi yuqda alayhi yawm alqiyama. Hapana, inna awwala nasi yuqda alayhi, mtu wa mwanzo atakayelipwa, atakayeanza kuhukumiwa, kukaguliwa kazi zake zikapigwa thamani, alafu akalipwa. Rajulun istushhida, mtu aliyeuawa katika vita ya dini akafa shahidi. Fautiya bihi, ataletwa mbele ya Allah shahidi. Faarafahu ni'mahu, Allah amtambulishe neema yake. Nilikupa ofa hii ukawa ni askari kwenye jeshi langu, umepigana pamoja na mtume wangu, ukaitetea dini yangu. Ni neema kubwa, fursa ya kipekee, na bahati ukauawa katika vita hii, umeuawa kwa ajili yangu. Ni neema muhimu kubwa nimekupa. Lakini Allah atakuuliza, kwa sababu vigezo na masharti vinazingatiwa. Allah anakuonyesha neema aliyokuneemesha nayo duniani, na aliyeonyeshwa neema faarafaha, ataikiri, ataitambua neema hiyo. Kweli Mola wangu ulinineemesha kwa neema hii, nilikuwa Muislamu, nilipigana katika vita pamoja na mtume wako, nilikuwa ni miongoni mwa askari wa mtume wako, na neema hii niliitendea haki. Qala, Allah atamuuliza shahidi, kama unakiri nilikuneemesha neema hii, fama amilta fiha, uliitumiaje? Kwa sababu kumbukumbu zote zipo, we unafanya ukesha unasahau. Kwa Allah kila ulichofanya kimerekodiwa kwa usahihi wake, kumbukumbu zote zipo. Unaulizwa, sio muulizaji hajui, ni kuweka sawa tu mashtaka, maamuzi yakitoka usije ukalaumu. Kila kitu unaonyeshwa uthibitisho. Nimekuneemesha mja wangu neema hii, fama amilta fiha, uliitumiaje? Uliitendea haki? Mtu huyu kwa sababu yuko kwenye mazingira magumu na anajua akiyakanyaga hapa kaenda pabaya, atajitetea vizuri, lugha safi. Qala, atasema ai rabbi, Mola wangu, qataltu fika hatta stushhidtu, neema hii niliitumia vizuri tu, nilipambana kwa ajili ya kutetea dini yako mpaka nikauawa shahidi. Si unaona nimeuawa? Vigezo vikikukataa, qala, Allah atakuambia kadhabta, hapa unadanganya bwana, unasema uongo, haikuwa hivyo, hukuuawa kwa ajili ya kutetea dini yangu. Kweli ulikuwa ni askari kwenye jeshi langu, kweli ulishiriki mapigano, lakini nia yako kwenye ulilolifanya haikuwa kufanya kwa ajili yangu. Lakinaka, lakini wewe qatalta, ulipambana, li an yuqala huwa jariun. Intention yako, nia yako, dhamira yako, ulikuwa unajitafutia kiki, usifiwe kwamba wewe ni shujaa, unaweza mapigano. Kwa hiyo ulikuwa unataka sifa.
Tunaambiwa siku zote innamal a'malu binniyati, matendo wanayoyafanya watu duniani yanakwenda kukaguliwa, kupigwa thamani na kulipwa kwa mujibu wa nia ya mfanyaji. Ulipofanya ulinuia nini? Ulikuwa unakusudia nini? Hicho ndo Allah anachokitazama. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilaihi tuhsharun. Eleweni enyi watu, Allah huwa anakagua mambo yenu, amali zenu. Mahala anapotumia kufanya ukaguzi, baina almar'i wa qalbihi, ni baina ya mtu mtendaji na moyo wake unazingatia nini, pale ndo anaposoma Allah. Sasa unafanya amali njema pengine, lakini unakusudia mabaya, unakusudia shari. Unamsaidia mtu, kigezo chako huyu mwanamke mjane na hivi, kumbe unamtaka yeye mwenyewe, tena kwa shari. Unampa unachompa, siku ya mwisho sasa ukaja ukapeleka ombi lako, anagwaya kukulipa ulichompa hawezi, inabidi ajisalimishe kwako. Ndo ulichokusudia. Ulitoa kweli, ulitoa infaq, ndo ile ile. Aliyetoa kwa ajili ya Allah katoa, na aliyetoa kwa ajili ya dunia katoa, lakini malipo yao yatakuwa tofauti. Kwa hiyo huyu alipigana na akauawa, ataambiwa wewe hukuuawa kwa ajili yangu, nafahamu nia yako, ulikuwa unatafuta sifa kwa watu, ulipigana riaan wa sum'a wa ujba. Faqad qila, sasa lile ulilolihitaji mbona nimeshakupa tayari, nimekutengenezea mazingira, waja wangu wakakusifu sana, walikupenda sana, na hichi ndio ulichokuwa unataka, kiki nishakulipa, tushamalizana mimi na wewe. Fa umira bihi, patatolewa amri kwa mtu kama huyo, kaabudu, kapigana, kauawa, lakini ambiwa amali yake sio sahihi, haina ikhlasi, hakufanya kwa ajili ya Allah. Allah anamkataa, hamlipi alichokitaka. Anasema kesha mlipa tayari duniani, ulichotaka nimeshakufanyia. Ulisifiwa sana, ulitangazwa sana, kwa hiyo yale yalikuwa ndo makusudio yako na nimeshakutimizia. Fa umira bihi, patatolewa amri kwa mtu kama huyo. Fasuhiba ala wajhihi, ataburuzwa kifudifudi, uso wake chini, migundo imeshikiliwa, anaburuzwa hata ulqiya fi nari, mpaka atiwe motoni. Alikuwa Muislamu, kapigana vita, kakosa ikhlas kwenye amali zake, hazikuwa na address, address yake ilikuwa mbovu. Hata kompyuta ukikosea address haipeleki email yako. Kama imekuwa na programu nzuri itakurejeshea tu the addressee unknown. Addressee huyu uliyetia hapa simtambui, hajulikani. Pengine ulikosea katika kuchapa ukaingiza nukta tu pahala ambapo hapatakiwi nukta. Kompyuta inakurejeshea na kwambia the addressee unknown, aliyekusudiwa kupelekewa meseji hii hajulikani. Kwa hiyo mwenyewe unakagua, nimekosea hapa. Ukisahihisha, ukibofya tu inaenda. Kwa hiyo na amali kwa Allah zinakaguliwa kweli kweli. Wafanyaji ni wengi, lakini kila anayefanya anafanya kivyake, kimtindo wake. Allah anakagua. Wa rajulun, kuna na mtu mwingine katika watakaokaguliwa mwanzo, taallama alilma wa allamahu, kasoma elimu na mashallah akaisomesha. Maana kusoma alafu usisomeshe una deni. Hukutakiwa usome kwa ajili ya kujifaharisha kwa watu, kuwatambia wajinga. Kusoma kwako kuwe kuna manufaa kwa Uislamu na Waislamu wanufaike. Sasa wewe umesoma lakini hawanufaiki Waislamu na elimu yako, wala haunufaiki Uislamu wenyewe na elimu yako. Kwa hiyo huna ikhlasi, hufanyi kwa ajili ya Allah. Lakini huyu anayeambiwa hapa, rajulun ni mtu, Taallama alilma, kasoma vizuri elimu, Allah kambariki elimu, wa allamahu, na akaisomesha kwa wengine. Alichonacho umenufaika Uislamu na wakanufaika Waislamu kwa hicho, kwa ajili ya Allah. Sasa na huyu naye anafanyiwa ukaguzi siku ya malipo. Fautiye bihi, ataletwa mbele ya Allah siku ya hisabu na malipo. Faarafahu ni'mahu, Allah atamtambulisha neema yake aliyomneemesha. Faarafaha, na yeye mwenyewe ataikiri, ataitambua, kweli Mola wangu alinineemesha neema hii, nilikuwa na elimu na nilisomesha. Sasa Allah atakuhoji na anajua anachokihoji. Wewe ushakiri umeneemeshwa neema ya ilmu, lakini Allah atakuuliza siku hiyo, fama amilta fiha, haya neema hii nilipokuneemesha nayo uliitumiaje? Toa maelezo. Qala, atasema huyu mtu, ai maana yake Rabbi, Mola wangu, taallamtu alilma wa allamtuhu lak. Yani huyu ni rajulun taallama alilma wa allamahu, mtu kasoma ilmu alafu akaisomesha. Wa qaraa alqur'ana, na alisoma sana Qur'ani. Siku ya Kiyama anaitwa mbele ya Allah, anakaguzwa neema hizi na atazikiri, kweli Mola wangu ulinineemesha neema ya ilmu, nilisoma nikasomesha, na Qur'ani nilikuwa naipitia naisoma Qur'ani. Sasa ataulizwa, fama amilta fiha, uliitumiaje neema hii? Qala, atasema taallamtu alilma wa allamtuhu lak, nilisoma elimu na nikaisomesha kwa ajili yako Mola wangu. Maana lazima anyooshe aseme kwa ajili yako, ajitafutie ufaulu. Lakini huyo anayeambiwa hadanganyiki, vielelezo vipo. Kama si kwa ajili yake hakuonei muhali, anakukataa tu. We utasema taallamtu alilma, nilisoma elimu, wa allamtuhu, na nikaisomesha, laka ya Rabbi, kwa ajili yako Mola wangu. Wa qara'tu fika alqur'ana, na nilisoma sana Qur'ani kwa ajili yako. Lakini je, uliisoma kwa ajili ya Allah kweli? Hichi ndo kinachokaguliwa, na hapo ndo utakapolipwa. Kama si kweli, Allah atakwambia kadhabta. Qala kadhabta. Allah atamwambia mja wake ambaye maelezo yake hayafanani na uhalisia, ataambia wewe unasema uongo. Huo ni tabu kusema uongo mbele yangu, hukufanya haya kwa ajili yangu. Lakinaka, lakini wewe, taallamta alilma wa allamtahu, ni sahihi ulisoma elimu na ukaisomesha, lakini lengo lako, nia yako, li an yuqala huwa alimun, ulikuwa unapenda sifa, ulitaka watu waipate pate, fulani msomi bwana, pale vitu vipo. Hichi ndo ulichokuwa unatengeneza mazingira kwamba katika mji huu hakuna anayeniweza kwa elimu mimi, wajinga wote hapa mimi nitawakomesha. Sasa umeambiwa uwakomeshe wajinga au waongoze wajinga? Kwa hiyo ulikuwa unafanya haya kwa kutaka sifa kwa watu. Faqad qila, na hichi ulichotaka kilisemwa, watu walikusifia. Wa qara'ta alqur'ana, na Qur'ani kweli ulisoma, ulisoma Qur'ani, lakini uliisoma kwa malengo yale yale, li an yuqala huwa qari'un, ulikuwa unapenda usifiwe fulani ni msomaji mzuri. Kwa hiyo unasoma kwa malengo ya kutaka sifa kwa watu, si kwa kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ulioyataka nimeshakulipa, uliyapata kule kule. Hapa mimi na wewe hatudaiani. Fa umira bihi, patatolewa amri kwa mtu huyu, malaika wataambiwa mshughulikieni. Fasuhiba ala wajhihi, ataburuzwa kifudifudi wakati anapelekwa motoni, hata ulqiya finnari, mpaka atupwe motoni. Wa rajulun Na kuna mtu mwingine katika watakaohukumiwa mwanzo ni watu ambao walikuwa na amali za kiwango kubwa kubwa, kama zingewapeleka peponi, yani wanapata pepo ya daraja la juu. Rajulun, atahukumiwa mtu, wasaa Allahu alaihi, Allah hapa duniani kampa mali. Wasaa Allahu alaihi, Allah kamkunjulia kipato, mashallah. Asbabu zake za kutafutia riziki ndogo ndogo, kubwa kubwa, zinamuingizia kila upande. Wa atahu min asnafi lmali kulli, na Allah amempa namna mbalimbali za mali. Ana vitega uchumi, ana assets zinamuingizia, na huyu naye ataenda kujibu neema hizo. Thumma latusaluna yaumaidhin anin naim. Kapewa mali na nyenzo za kupatia hiyo mali duniani. Wasaa Allahu alaihi wa atahu min asnafi almali kulli, Allah kamkunjulia kipato na kampa mbinu na njia mbalimbali za kuingizia mali. Fautiya bihi, ataletwa mbele ya Allah tajiri. Faarafahu ni'mahu, Allah atamtambulisha neema zake alizomneemesha duniani. Faarafaha, na yeye atakiri, atatambua kweli Allah ulilineemesha kwa neema hizi. Katika watu waliokuwa hawana shida ya maisha na mimi nilikuwemo. Sasa Allah anahoji, qala, atasema fama amilta fiha, mimi nilipokupa neema hii uliifanyia kazi gani? Uliitumiaje? Qala, huyu bwana naye katika wakati mgumu ule atajitetea kwa kusema, ai rabbi, Mola wangu, ma taraktu min sabilin, mimi duniani sikuacha njia hata moja, turidu an yunfaqa fiha, njia ambayo wewe ulikuwa unatutaka wenye uwezo tutumie uwezo wetu tugharimie, sikuacha njia hata moja, ila anfaqtu fiha lak, isipokuwa mimi nilitumia mali yangu kwa ajili yako. Hii kwa ajili yako ndo anataka kujikomba pale, ajiweke sawa, asalimike. Kumbukumbu zipo, na we mwenyewe ukionyeshwa utakiri kweli, hapa nilikanyaga. Unajitetea kwa kusema mimi nilikuwa ninatoa sana kwa ajili yako, sikuacha hata njia moja katika masala ya dini yako. Ulipoagiza tugharimie wenye uwezo, ila mimi niligharimia kwa ajili yako. Qala kadhabta, Allah atamwambia we muongo. Yule ambaye muongo anamwambia muongo bila ya muhali. Aliyekuwa mkweli inaonyesha kumbukumbu yake, kweli alifanya kwa ajili ya Allah. Yule aliyekuwa si mkweli haonewi haya. Qala kadhabta, Allah atamwambia we muongo. Lakinnaka, lakini wewe faalta dhalika kulliha, wewe uliyafanya kweli haya unayosema uliyafanya yote haya, lian yuqala huwa jawadun, ulichokitaka ni sifa, watu waseme fulani ni mtoaji. Kwa hiyo ulitoa kwenye njia nyingine, wala sio zangu. Uligharimia timu za mipira, ukadhamini mashindano ya misi, warembo, ukashiriki kwenye hili na hili, lakini kwa sababu sasa anataka amalizie vizuri, anasingizia niliyofanya yote niliyofanya kwa ajili yako. Anaye kuhoji hadanganywi, kwa sababu anajua kila kitu na kumbukumbu zote anazo kuanzia siku ulipofanya tu. Na Allah hapotezi kumbukumbu. La yadhillu rabbi wala yansa. Nabii Musa akamwambia Firauni, Mola wangu hapotei, hapotezi kumbukumbu wala hasahau, hasahau. Kwa hiyo mtu anajikomba akafanya jambo akalitumilia nguvu nyingi, kama huyu kwenda kumhoji mtume wa Mungu, kwa nini unamdhalilisha mtu wetu? Kwa nini wao wamempandisha daraja, wewe unamwita abdun, wao wakati wanamwita ni Mungu au mwana wa Mungu?
Sasa haya makeke mlionayo kuja kifua mbele, kusema kwa ukali, ndo maana yake awe Mungu kweli? Hawi Mungu, atabaki vile vile tu ni Abdullahi wa rasuluhu. Huyu ni mja wa Allah na mtume wake. Sasa mtu ana lake hutumia nguvu nyingi kufanikisha malengo, kutimiza ndoto zake kama wanavyosema wenyewe. Siku kweli ikidhihiri, anabadilisha maneno, anasema nilikuwa nina nia njema tu Mola wangu, wakati kasema uongo. Angelikuwa ana nia njema na matendo yake yangelikuwa mazuri. Unakufuru, unafanya sivyo, na unatumia nguvu kulinda kufuru yako. Mwisho wa siku unakuja kuingia kwenye failure. Ulichokifanya hakiko katika utaratibu, umekosea. Japokuwa nia yako ilikuwa nzuri kama unavyosema, lakini umekosea utaratibu. La yastankifa almasihu, hajaona kinyaa Masihi mwana wa Maryam, an yakuna abdan lillahi, kuwa yeye ni mja wa Allah. Wala almalaikatu almuqarrabun, na hawajaona kinyaa pia kuitwa ibadullahi, malaika wenye dhamana na nyadhifa mbele ya kwenye ufalme wa Allah. Wanapenda waitwe hivyo. Mtu hata kama kazi yake kutunza bustani, anafanya kazi Ikulu, si mnaona anavyojifaharisha? Watu wanamuona anaingia Ikulu anatoka. Sasa yule sijui kama si usalama, kumbe kazi yake ni mtaalamu wa bustani, lakini anafanya kazi nyumba kubwa, jina lake linang'ara huku nje. Yule anafanya kazi Ikulu. Hasa kuitwa mtumwa wa Allah sio mchezo. Unamtumikia Allah sio mchezo. Nani anaona aibu kuitwa hivyo? Angelikuwa anaitwa mtumwa wa Joni angeona tabu. Lakini mtumwa wa Allah sio tatizo hata kidogo. Waman yastankif an ibadatihi, mtu yoyote anayeona shida kukaa katika wadhifa wa kumwabudu Mola wake, kagoma ibada, wayastakbir, akafanya kibri. Maana kibri ni